Katika ripoti ya Controller and Auditor General ya mwaka jana, yako mambo mengi yaliyozungumzwa kuhusu uchafu uliofanyika katika bandari. Katika ripoti hiyo imeweza pia kueleza kwamba paliwahi kuja meli zaidi ya 60 na hakuna mahali popote zilipokuwa recorded. Kwa hiyo kama ni meli ilikuja na makonteina 3,000, hayo makonteina yalishushwa yakasambaa, serikali haikupata hata senti 5. Hiyo ni bandari ya Dar es Salaam, na nafikiri tunaweza tukachukua rekodi katika dunia ya meli 60 katika kipindi fulani zinashusha mizigo na zinaondoka bila kuwa recorded mahali popote. Na meli ni chombo ambacho huwezi ukakificha, lakini meli imepakia makonteina na isiwe recorded mahali popote. Ni bandari ya Dar es Salaam. Lakini bandari ya Dar es Salaam hii katika kipindi cha muda mrefu imekuwa ikitumika kuleta mizigo mingine wala hailipiwi kodi, na mpaka kuna baadhi ya wafanyabiashara ambao walijulikana kabisa wanakusanya kodi wao kwa wafanyabiashara wadogo wadogo, na wao wanakuja kuwapokelea mizigo hapa, na wao wala hawalipi kodi. Ni bandari hii hii. Ninyi wafanyakazi mnajua hiyo, na wafanyabiashara hao mnawajua, na wengine mpaka zile kampuni wamezibadilisha kwa majina mengine. Ni bandari ya Dar es Salaam. Bandari ya Dar es Salaam ndio imekuwa bandari ya kupitisha vitu vya magendo, na uthibitisho huo nimeuona leo. Tunatakiwa tuwe na skana 4 kwa ujumla. Naweza nikasema katika bandari ya Dar es Salaam hatuna skana. Ukiuliza swali hili unaambiwa hii skana tangu tulipoletewa haijawahi kufanya kazi. Ukiuliza mwingine anakueleza ilifanya kazi kwa miezi 8, sasa haifanyi kazi. Ukienda kwenye skana nyingine unaambiwa hii ni mpya, lakini tunasubiri kujenga.